أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ndugu watazamaji wa Africa TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya sharhi ya baadhi ya vitabu vya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huko nyuma tulishatangulia kusherehesha 40 an-Nawawi, pia tulifafanua na kusherehesha Kitabu al-Kabair kwa ufupi. Katika mwendelezo huo tumeamua kuanza vitabu vya ahkami, navyo ni vile vitabu vya ilmu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyoandika wanavyuoni wa sheria, wakilenga hadithi zinazoelekeza ahkami mbalimbali za sheria, kuanzia tahara, sala, saumu, zaka, hija na mengineyo, kuuza, kununua, kukodi, kuweka rahni, ndoa, talaka na vinginevyo, kama ilivyo katika milango mbalimbali ya ilmu ya fiqhi. Tumeamua katika mfululizo huu tuanze kusherehesha kitabu Umdatul Ahkam. Kitabu hiki ni katika vitabu maarufu kama vile vilivyo vitabu Bulughul Marami, kama vilivyo Muntaqa al-Akhbar, kama vilivyo Al-Lu'lu'u wal Marjan. Tumeamua kufanya hivyo ili kumweka karibu mtazamaji na hasa yule Muislamu kupata zile dalili za sheria ambazo kwa kawaida zinatumika katika kuelezea masuala mbalimbali ya kisheria. Umdatul Ahkam tumesema ni moja ya vitabu maarufu katika eneo hili, lakini unapoelezea kitabu inakuwa busara pia kuelezea ni nani mtunzi wa hicho kitabu, ili msomaji apate sura ya ukaribu kuona kwamba anasoma kitabu kilichoandikwa au kilichokusanywa au kilichotungwa na mwanachuoni mwenye sifa, kwani si kila kinachosomwa kina hadhi na thamani. Hadhi itategemea uwezo mkubwa alionao huyo aliyeandika kitabu. Kwa hivyo leo hii tunawaletea Umdatul Ahkam, lakini kama tulivyosema tutachukua fikra kwa ufupi juu ya huyu mwanachuoni aliyotuandikia Umdatul Ahkam. Mwanachuoni huyu anaitwa Abdul Ghani bin Abdul Wahid bin Ali bin Surur bin Rafi' bin Hasan bin Jaafar. Nasaba yake imeendelea mpaka mwisho huko. Mwanachuoni huyu alizaliwa mwaka 541 Hijiria, na alikuwa katika hali ya ufahamu wa hali ya juu, Ni mwanachuoni ananasibika na Ad-Dimashqi kwa maana Damaska. Miji hii yote inanasaba naye katika kuzaliwa na kukua, kwa maana unaweza kusema kabisa mwandishi wa kitabu hichi ana asli ya Syria na hasa mji mkuu Damascus. Mwanachuoni huyu inaonekana alikuwa warika moja na mwanachuoni mwingine Ibn Qudama. Wanasema wanavyuoni wa tarjama kuwa umri wake na umri wa Imamu Al-Muwaffaq Ibn Qudama haupishani, bali alikuwa ni mwenzake katika maswala ya utafutaji wa ilmu na kujiendeleza katika kupata maarifa mbalimbali ya Kiislamu. Kati ya Ibn Qudama na kati ya huyu mwanachuoni wetu muandishi wa Umdatul Ahkami kulikuwa na urafiki na ukaribu wa darasani, isipokuwa tu tofauti iliyojitokeza, Ibn Qudama alikuwa amevutwa sana katika ilmu za uchambuzi wa sheria, yani fiqhi, wakati ambapo mwandishi wa Umdatul Ahkam alivutwa sana yeye upande wa ilmu za hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana nyingine, wote walikuwa ni wasomi wa majira yanayofanana, isipokuwa huyu alikuwa amevutwa sana upande wa uchambuzi wa sheria, huyu mwingine alivutwa sana katika ilmu ya hadithi. Ifahamike tu kwamba hii ni tabia ya nani alibobea sana upande gani. Vinginevyo wasomi wetu wa kale walikuwa hawana huu mtindo wa specialization, kwa maana takhasus, eti anayejua hadithi basi aweza kuwa yuko finyu kwenye fiqhi, au aweza akawa finyu kwenye nahau, au aweza akawa finyu kwenye sarf na balagha na kadhalika. Bali vyote hivi anakuwa na upeo nayo, anakuwa na upeo, lakini kwenye kile kingine tunachosema amemili, anakuwa upeo wake ni mkubwa zaidi kuliko kule kwingine. Wanachuoni hawa wawili, au kwa maana nyingine Ibn Qudama na huyu mwanachuoni wetu mwandishi wa Umdatul Ahkam, walikuwa na bidii za hali ya juu katika utafutaji wa ilmu, lakini pia walikuwa wako mbele katika kufanyia kazi ilmu. Miaka yetu hii imekumbwa na maafa. Unaweza ukamkuta mtu hodari, mtafutaji ilmu, ana bidii ya kusoma, lakini kasi ile ya kufanyia kazi ilmu ni ndogo. Na hii ni katika ilmu za dini, lakini hata ilmu zile tulizoea kuita elimu za dunia. Unaweza ukaambiwa huyu ni mtaalamu wa fani fulani, lakini ukakuta huwezi kuona mifano ya utendaji wake inayoashiria umahiri wake katika hiyo ilmu alionayo. Kwa hivyo utakuta ile elimu ni kama tu pambo la kupatia kibarua, lakini si utendaji. Tofauti labda baadhi ya taaluma kama vile udaktari, utakuta mtu maadamu daktari, naam, elimu yake atatumia, atatibu watu, atawaganga watu, lakini maeneo mengine ni kitu cha kawaida. Ukaambiwa huyu muhasibu, lakini ukakuta hiyo taasisi yake inahujumiwa na yeye yupo, na si ajabu ikawa yeye pengine ni mmoja wanaochangia kwa kalamu yake kuhujumu. Kwa hivyo mwanachuoni wetu huyu mwandishi wa Umdatul Ahkam, katika utafutaji wake wa ilmu alitembea kwingi. Alienda Baghdad nchini Iraqi, alienda na kwingineko kwingi, na mote humo alikutana na wanavyuoni mabingwa, akapata ilmu mbalimbali kutoka kwa hao. Kama wanavyosema, Alikutana na wanavyuoni mabingwa wa maeneo hayo, na kwa kukutana nao aliweza kuchota katika chemchem zao zisizokauka. Alichota kiasi kwamba alikonga kiu yake. Mwanachuoni wetu huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu, kama ambavyo aliingia Baghdad kutafuta ilmu, vile vile alienda Masri na pia alienda katika miji ya Asbahani nchini Iran, na akarejea Dimashqa, na hapo napo akakabiliana na wanavyuoni wakubwa wa nchi hiyo, akaendelea kuweka katika hazina yake ilmu mbalimbali kutoka kwa mabingwa hao. Kwa hivyo mwanachuoni huyu anatambulika kwamba ni bingwa wa ilmu mbalimbali, ni bingwa ambaye kama wanavyomsifu, la yushaqu ghubaruhu, vumbi lake huwezi ukalipasua. Na hii wanafumbia kuwa alikuwa ni bingwa aliyepindukia. Ukiacha hilo la ubingwa wa kiilmu, lakini pia alikuwa mstari wa mbele kama tulivyogusia awali katika utekelezaji wa ibada, kwa maana kufanyia kazi kile alichokisoma. Alikuwa kama ilivyokuwa shani ya wanavyuoni wetu wema waliotangulia, wao walikuwa wanasifika kwa ilmu na amal, kwani walijua wazi kuwa ilmu bila amal haina faida. Allah subhanahu wa ta'ala maeneo mengi amepiga mfano wa watu waliopewa ilmu wakawa hawazitumii, amewataja kwa mifano mibaya sana. Kwa mfano, Allah anasema alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara. Maana yake ni kwamba alladhina humilu taurata, wale ambao Mwenyezi Mungu amewabebesha Taurat, amewapa Taurat, amewateremshia Taurat, amewajulisha juu ya Taurat, thumma lam yahmiluha, kisha ikawa hiyo Taurat hawakuibeba ipasavyo, hawakuifanyia kazi, hawakuijali, wakaiweka nyuma ya migongo yao. Allah anasema kamathali lhimari, ni kama vile mfano wake ni kama punda, yahmilu asfara, anayechukua mazigo ya majitabu mazito mazito mgongoni mwake, lakini hafaidiki chochote na majitabu hayo ya ilmu aliyoyabeba. Ndio mfano wa wanavyuoni ambao hawafanyii kazi ilmu zao. Sasa hawa wema wetu waliotangulia, akiwemo mwandishi wa Umdatul Ahkam, wao walikuwa mstari wa mbele kabisa katika kutumia ilmu zao, katika kuzifanyia kazi ilmu zao. Ndio maana utakuta watembeapo ilikuwa ni ilmu inatembea. Kwa hivyo alikuwa mstari wa mbele kabisa kwa ibada mbalimbali, lakini pia kutoishughulikia sana dunia kiasi kwamba akapuuza akhira yake. Ni kweli Uislamu unaturuhusu kushughulika na dunia, lakini si kwa kiasi ambacho mtu apuuzie akhira yake. Lakini leo kinachoonekana ni watu kujipa muda mrefu wakihangaika na dunia yao, lakini wakati huo huo wakaipa akhira kiasi kidogo sana, au pengine wakanyima kabisa hiyo akhira kuipa fungu lake, kitu ambacho ni kosa kubwa. Ndugu mtazamaji, kabla hatujaendelea juu ya yanayohusu kitabu hichi na mwandishi wake, kwanza tupate mapumziko mafupi.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.